Ameonyesha ubunifu mkubwa na mpaka amefika hapa, tutampa zawadi mbili. Zawadi ya kwanza na hii tulitangaza, tutampa shilingi milioni 3. Lakini zawadi ya pili, kwa sababu ya ubunifu wake na kwa sababu ameonyesha uwezo wa kidijitali na kufanya kazi, tutamwajiri ZRA kama mfanyakazi wa muda.
Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid Ali na ripoti moja kwa moja kutoka visiwani Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu na haiba ya uchumi wa bluu. Katika tukio kubwa ambalo limefanyika leo Mamlaka ya Mapato Zanzibar, ni uzinduzi wa nembo ya mamlaka hii kama ambavyo inaonekana. Lakini tuko hapa kuzungumza na kijana mzalendo ambaye ameibuni nembo hii. Tutazungumza naye machache kuhusiana na ubunifu wake hadi kufikia leo hii kushinda juu ya nembo ambayo alioibuni, lakini pia kujinyakulia shilingi milioni 3 pamoja na ajira. Hongera sana mzee.
Dada, asante sana, nashukuru.
Safari ilikuwaje ya mchakato?
Safari hauwezi ukasema kwamba ilikuwa ni nyepesi kwa sababu kwanza unashindwa kujua kwamba ni wangapi watawasilisha na wao logo au hizo nembo zao. Alafu pili unakuwa huwezi kujua kama ya kwako ndio itashinda na wengine isiweze kushinda. Kwa hiyo mchakato tangu siku ya mwanzo umewasilisha, yani akili inakuwa inakuja kwamba nitakuwa ni mimi au sitakuwa ni mimi, nitakuwa ni mimi, sitakuwa ni mimi. Kwa hiyo unaweza kusema mchakato sio rahisi kama vile ambavyo watu wanaweza wakafikiria wanapokuwa wameona final product ambayo imetokea.
Nini hasa umekilenga kwenye nembo hii? Tumeona nembo yako iko simple. Umelenga nini na nini hapa?
Moja, kwanza nilikuwa nataka mtu akiiona aweze kuikumbuka kwa haraka. Yaani hilo ni lengo la kwanza, yani simplicity unafanya hivyo. Lakini kitu cha pili, mimi nililenga mamlaka. Yaani hata ukiangalia aina ya nani imekaa hivi, nini, mamlaka nguvu, lakini pia kwa kusimamia haki kwa wakati wa ukusanyaji wa kodi.
Umechukua siku ngapi kutengeneza hii nembo?
Siwezi kukuambia siku rasmi, lakini ni zaidi ya wiki moja na nusu, kitu kama hiko, kwa sababu tulikuwa tunakimbizana kwanza na deadline. Nimeambiwa bwana, mamlaka inataka mwisho tarehe fulani. Kwa hiyo sasa ukiangalia unaweza ukafanya kazi na wakati huo sasa wewe ni mtu labda unafanya shughuli zingine. Kwa hiyo unafanya kidogo unapumzika, unafanya kidogo unapumzika, mpaka pale unaposema kwamba nimekamilisha kabla ya deadline kufika, ndio unawasilisha.
Bila shaka kazi kubwa imeonekana umeifanya na mamlaka kupitia bodi na kamati mbalimbali zimeteua nembo yako kuwa nembo halisi sasa ya kutumika kwa mamlaka hii. Umenyakua milioni 3 pamoja na ajira. Kwako wewe inakuweka katika nafasi gani?
Nafikiri sasa kwangu mimi ni kukua. Unajua, yani kama tumeanza chini, watu wamefanya nao kazi, wengi walikuwa wanatambua, lakini ni wachache ambao sasa wanaweza kusema kwamba da, tumetambua kitu kutoka kwa kijana, labda kijana mwenzetu wa Kitanzania, labda sasa hili kuwezidisha, tuone ubunifu wake anaweza kaupeleka wapi, tumpe hii motisha kama zawadi, lakini pia kama ni sehemu ya ajira napokea.
Lini sasa tunaripoti kazini?
Hili ni swala la mchakato, alafu ni swala la, hii ni taasisi ya serikali. Hawezi akakwambia kwamba nitakuajiri leo ukafikiri kwamba kesho unaweza ukaja. No, hiyo ni mchakato. Serikalini wana taratibu zao za uajiri. Kwa hiyo ni swala la kusubiri kupokea tu.
Nini wito wako sasa kwa vijana wengine ambao wanachipukia kwenye industry ya ubunifu wa mambo mbalimbali haya ya kigraphic?
Ushauri wangu kwa vijana ambao wanachipukia kama wabunifu, hususani hawa wa kidigitali. Unajua digitali tafsiri yake nyingine ni kuchangamkia fursa, kuzitafuta fursa, kuzitazama fursa, kuibua fursa na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kama tuna wabunifu ambao ni wanakuja wa kisasa, wajitahidi kwanza kuangalia fursa, lakini pia wawe wavumilivu. Kazi za ubunifu zina sometimes zinakatisha tamaa. Usikate tamaa. Ingekuwa ni exclusive kubwa sana, mimi ningekupa historia ya huko tulikotoka, ungesema bwana labda leo ulistahili. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wasife moyo, wafanye, wajaribu, wajaribu, wajaribu. Wakati mwingine wasisubiri fursa ziwafate, wao watafute fursa, wazione, wabuni, wawasilishe. Huwezi kujua Mungu akakuandikia nini, unaweza ukapata.
Hongera sana, nikushukuru sana bwana.
Asante sana. Asante sana.